Maafisa wakuu wa shirikisho la mchezo wa kriketi humu nchini katika kaunti za Kenya wametoa makataa ya siku 7 kwa shirikisho la mchezo huo humu nchini kulainisha uongozi wao kabla ya kuanza kwa ligi ya T20 mwezi Novemba mwaka huu. Hanajiri baada ya afisa mkuu wa shirikisho hilo Ronald Bukusi kutangaza kuwa ligi hiyo haijaidhinishwa kuchezwa.
Tarehe 27 mwezi Agosti, ligi ya T20 ya shirikisho la kriketi humu nchini ilizinduliwa rasmi jijini Nairobi, huku timu sita zikitarajiwa kushiriki kwenye ligi hiyo. Ligi hiyo ilizinduliwa kwa kukumbuka wa mwaka 1996 na tatu waliochangia kuinua viwango kufikia viwango vya kimataifa. Uzinduzi huo ulijiri baada ya makubaliano baina ya shirikisho la mchezo huo humu nchini na wadhamini au Sport. Siku 4 baadaye, afisa mkuu Ronald Bukusi hiyo haijaidhinishwa na haifai kuchezwa.
That is the microcosm of why we have gathered here today, because of the statement of the CEO. And we say, this statement is false, misleading and damaging to the reputation of the federation. It undermines the authority of the board under Article 8.4.3 of the Constitution, which vests sanctioning of tournaments in the board, not the CEO. And lastly, by this conduct, the CEO has engaged in gross misconduct, insubordination, and abuse of office.
Siku 9 baadaye leo, wenye viti katika kaunti wamesema kuwa afisa mkuu hajatumia mamlaka.
As representatives of the counties and stakeholders of the game, we hereby A, reaffirm our support for the CK T20 tournament and committing its working with the government, sponsors and stakeholders to ensure its success. Recommend to the chairman and the board that the CEO be removed from office for gross misconduct, underlined, gross misconduct, in accordance with Article 11 of the Constitution.
Timu sita zinazotarajiwa kushiriki kwenye mashindano hayo ni Nairobi Challengers, Simba Royals, Mombasa Wildebeest, Kisumu Tuskers, Rhino Hitters na Masai Mara Warriors. Kila timu itawashirikisha wachezaji wa nyumbani huku wachezaji wa kigeni wakijumuishwa iwapo baraza la mchezo huo duniani litawapa ruhusa ya kushiriki.